Kickstart International ni shirika ambalo limesajiliwa Marekani, lakini linafanya kazi katika nchi 17 zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara ikiwepo Tanzania. Dhima kubwa ya shirika letu tunasema ni kuwainua wakulima wadogo kupitia kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji. Tupo Tanzania kwa takriban miaka 15 kwa sasa na tumewafikia wakulima wengi na tunaendelea kuwafikia wakulima wengi. Kama mjuavyo, dunia inapitia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamepelekea sasa mvua kuwa aidha kuwa chini ya wastani au kunyesha zaidi ya wastani, ambayo inaleta sasa madhara kwa maana ya mafuriko, kuharibu miundombinu na hata kuharibu mazao, au chini ya wastani, mazao yakiwa shambani yanakauka kabla ya kukomaa. Sisi tulishaliona hilo muda mrefu na ndio maana tulijikita zaidi kwenye kumuinua huyu mkulima kupitia umwagiliaji. Tunaamini umwagiliaji ni moja ya nyenzo kuu ya kumfanya mkulima huyu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania mpaka sasa tumefikia wakulima 64,000. Kaya 64,000. Tunaamini kaya moja ina watu wastani Tanzania na watu watano. Kwa hiyo tunaamini Watanzania wapatao takribani 300,000 wamenufaika. Tunachukulia kaya sasa, wamenufaika na teknolojia ya umwagiliaji. Changamoto zipo. Kwanza uelewa. Tunajua tumezaliwa tunaamini kilimo ni mvua. Kilimo cha mazoea. Mvua zikikatika mwezi wa 5 wakulima wanaweka na nini, wanakaa wanasubiri mvua. Kwa hiyo tunajaribu kubadili hiyo mtazamo huo ambao ni mindset wanasema. Tuwatoe kule kwamba jamani, kilimo ni miezi 12 yote. Mkulima na maji hapo muda wote anasubiri mvua. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kuwajengea uelewa kwamba jamani, kilimo ni muda wote. Ukienda nchi za wenzetu huko zilizoendelea, Israeli wapi, hawana kiangazi, hawana masika, muda wote mashamba yako green. Utafiti wetu unaonyesha pampu hizi wakulima wanaweza kuzimudu. Kwa nini? Ni teknolojia rahisi. Kama nilivyosema, ni manual operated, ni mkulima mwenyewe anaioperate. Kwa hana gharama za kuiendesha, kwa maana hata nunua grisi, hata nunua petroli wala diesel, hakuna matengenezo, hamna siku atamuita fundi, sijui engineer aje aicheki. Akishainunua yeye ataitumia, yani haiharibiki mpaka itakapofikia kipindi yeye mwenyewe anaamua labda amegraduate, ameenda kwenye teknolojia kubwa zaidi, lakini haina matengenezo. Kwa hiyo pampu kubwa ni 450,000. Tunaamini akinunua hiyo hana gharama nyingine ya kuiendesha. Na hiyo tumeona lifespan inaweza kukaa hata miaka 15. Atakachokuwa anabadilisha ni zile spare tu za raba ambazo nazo ni miaka 2.5 hadi 3. Na ile ndogo ni 250,000. Ni ndogo sana ukilinganisha na gharama nyingine za teknolojia za nyingine ambazo ziko juu.
Kwanza niwapongeze sana Kickstart kwa hizi teknolojia. It's my first time kwanza kuona hii teknolojia. Ni teknolojia ambayo nimeiona ni nzuri na ni rahisi na ni rafiki pia. Food for Children inafanya kazi na familia, lakini tumelenga wanawake, ni asilimia kubwa ya watu ambao tunawasaidia. Tutambua pia kwamba wanawake ni watu ambao ndo wanatunza familia nyumbani. Wanatakiwa kuhakikisha familia imekula, so hapo tunaenda kwenye kilimo. Lakini pia ukiachana na kilimo cha mahindi, maharage na vitu vingine, pia mwanamke ni mtu anayejihusisha na masuala ya kilimo cha mboga mboga, ambao pamoja na chakula pia inawapatia kipato. So hii teknolojia nimeona itarahisisha kazi kwa sababu kwanza, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, tunatarajia watu kubadilisha mtazamo wa kilimo na kuhamia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Na katika session ya leo tumejifunza kwanza kumwagilia kwa ndoo ni it's extra work, lakini pia unapoteza maji mengi kwa kumwagilia maji mengi sehemu ambayo ungeweza kumwagilia sehemu kubwa kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo nimeona teknolojia hii kwanza itarahisisha umwagiliaji, tukitambua kwamba mwanamke zaidi ya kilimo ana majukumu mengine, lakini pia matumizi bora ya maji, kwamba anaweza akatumia maji kidogo akamwagilia sehemu kubwa na akapata mavuno ya kutosha kwenye kilimo cha nafaka, lakini mboga mboga.
Teknolojia hizi za Money Maker Pump zimekuwa kwa kweli zikiwasaidia wakulima wadogo hasa katika kumwagilia. Nataka nitolee mfano kwa miradi ambayo tumeifanya wilayani Karatu. Kupitia mradi wa kilimo endelevu tumeweza Kuwasaidia wakulima wadogo kuwa na masilanga. Kwa maana hiyo, teknolojia hii ya Money Maker Pump imeweza kuwasaidia wale wakulima wadogo kufanya umwagiliaji ambao unatumia maji kwa usahihi zaidi. Kwa kutumia Money Maker Pump hizi, wakulima wadogo wameweza kumwagilia mazao yao, na kimsingi mradi wetu tunatekeleza kwa kutumia mbinu za kilimo cha kiikolojia ambacho tunahitaji kuhifadhi kila kitu, ikiwemo rasilimali maji ambayo ni chache. Kwa maana hiyo, wakulima wetu wameweza kumwagilia mazao yao kama vile migomba, mazao kama vile mihogo, lakini pia na mboga mboga. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ni rafiki kwa mkulima mdogo, kwa maana pia wale wakina mama ni rahisi kuitumia, lakini pia hata na wazee wakati unatumia ni rahisi sana kwa mtu yoyote ambayo anafanya kazi za shambani. Kwa hiyo tunadhani ni teknolojia sahihi katika mazingira yetu haya ya wakulima wadogo.